Mungu Baba, tunakuja mbele zako. Tunakushukuru juu ya hii chakula ambayo tumeandaliwa hapa hivi. Lakini Mungu, tuko na shida, hatuna avocado. Si unajua hii ni familia inapenda avocado, ndio maana tunaitangwa the avocados. Tungepata tu hata kama ni mbegu tu, tukule mchele tukinusa hiyo mbegu ya avocado, tungeshukuru. Lakini bado wewe ni mkuu.
Hallelujah.
Tutakapokuwa tukikula hii chakula, saidia jirani asikuje.
Amen.
Wacha hii siku ati ndio saa mtu anakuja kuomba chumvi.
Hallelujah.
Amen.
Wacha hii siku ati ndio masaa mtu anakuja kuulizia mtoto wake huku.
Amen.
Hallelujah.
Wacha ati isikuwe ndio hii masaa ati mtu anakuja kuulizia kwa mama na nini wapi.
Oh
Amen.
Juu anakujanga hivi tunapata tumuuliza mtakula.
yes.
Na wanasema tuwekewe kidogo. So Mungu hatutaki wageni.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Hatutaki.
Amen.
Amen.
Hatutaki wageni saa hii.
Amen.
Tutakapokuwa tukishambulizi chakula tunaomba hao machache na kuamini. Amen.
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 Kijana wangu, napenda hiyo maombi yako.
Hiyo maombi ni mzuri. Nani alikufunza hiyo maombi?
Ah!
Tulifundishwa shule ni ya kufukuza wageni, Mr.
Na cham gani?
Kinuthia.
Anajua kufunza maombi basi.
Sana.
Mama KADUSKO, hii chakula ni tamu. Umeweka nini?
Hapana, sitakula hizi chakula.
Mimi nimeweka kawaida.
Juu nilikuwa nimeambia babangu na mamangu mimi ni mgonjwa.
Sijaweka kitu mpya yenye
Wakiona nikikula hizi chakula hawataamini mimi ni mgonjwa na wataniambia kesho niende shule na sitaki kwenda shule kesho. So ndio waone ni kitu serious, sitazikula. Ndio kesho wakubali nikae nyumbani.
Wale watu wawili wenye walipata wamedampiwa huko hivyo kwa dump site.
Ah, unajua nilisikia.
Alafu na KADUSKO, mbona ukuli?
Eh?
Mbona ukuli?
Mama, si niliwaambia mimi ni mgonjwa, sisikii vizuri. Mimi ni mgonjwa, sina hata appetite, appetite imepotea.
Aya. Kula hata kama ni chakula kidogo, at least upate nguvu.
Hapana mama, mimi sitaki chakula, mimi niko sawa. Hata hii harufu inani affect. Si niliwaambia mimi ni mgonjwa.
Mama KADUSKO usimforce.
Basi hiyo tumbo ni mbaya.
Achana naye. Huyu mtoto kama anasema ni mgonjwa na hawezi kula na venye anapendanga mchele. Huyu mtoto ni mgonjwa kweli. Na hata kesho asiende shule. Au utaonja hata kidogo kadadi.
Mimi niko sawa baba.
Ah, ni sawa. Mama KADUSKO, acha nikuongeze.
Ni sawa, niongeze kesho.
Tusiharibu chakula kama amesema kwa sawa. Kadadi nikuache kidogo.
Mimi niko sawa, kuleni tu.
Kijiko moja.
Haina shida, nyi kuleni.
Au utaonja hata?
Mimi niko sawa baba, nyi shambulieni.
Ah, ni sawa.
Na kama juu kesho utaenda shule, basi mimi ndatoka job mapema ndo nikupeleke OC ukakue checked up. Si ni sawa?
Sawa sawa, asante sana mama.
Sawa basi.
Asante. Sinyi basi muendelee kukula, acha niende nje nikachukua mattress yangu.
Ah, hujatoa mattress mpaka saa hizi?
Mattress bado sijachukua.
Mbona kutoa daytime?
Pole. Acha nikachukue mattress malize ukula nitandike hapa chini mimi nilale.
Toanga hiyo mattress mapema.
Sawa. Nasikia kulala lakini usingizi haikuji juu venye nasikia njaa. Na pale kuna chakula zilibaki. Lakini nikienda kuweka nianze kukula babangu na mamangu waamuke, wanipate nikikula, watajua mimi si mgonjwa, waniambie kesho niende shule. Hapana. Sasa nitafanya nini? Na venye nataka kukula hizo chakula, what am I going to do?
Nawe harakisha uende shule, utachelewa.
Sasa baba, simalize kijiko nipatie nikoroge nini chai.
He, na jana baba KADUSKO, si ulikuwa umenichekesha jana usiku.
Acha.
Ulikuwa wale unaota ukiongea. Unajua ulikuwa unapiga story, ulikuwa story ilikuwa ime nice. Ati wewe msee mtura ndakugonga nirudishie change yangu. Si nimekula mtura so hebu nirudishie do yangu. Ati unarusha mangumi left right left right, hata karibu nigonge.
Mama KADUSKO acha. Mimi jana nakumbuka nilikuwa nalala, hakuna mtu nilikuwa naongea naye.
Nilijua tu utakumbuka.
Hebu ngoja mama.
Ulikuwa unaota. Ulikuwa unaota.
Yaani mama anataka kuniambia baba alikuwa anaota akiongea.
Akibehave hivyo.
Kwanza anaota na mtu wa mtura. Ah, baba yuko serious pia wewe.
Imagine.
Ah, mimi nilikuwa nalala mimi.
Mbona wote ukinunua Range Rover unaota na
We, mimi nakwambia KADUSKO, eri baba yako.
Lakini mama, before hujaniambia, afadhali ungeniamsha nimuone.
Umuone ungecheka.
Ungeniamsha nimuone. Nakwambia ningemchekelea.
Ah,
Wewe unacheza wewe.
We, mimi nakwambia eri babako KADUSKO.
Mbona?
Wewe unajua kuna watu wanaotanga wakitembea.
Ah?
Wanaamka tu vizuri wanaanza kutembea wakifanya strange things kwa nyumba. Hadi anaweza kuja hapo hivyo mali yako.
Ai.
Mali amesimama.
Ai. Mtu alikuwa amelala anaamka anaanza kutembea kwa nyumba, kumbe ni kuota anaota.
Si ndio?
Guy.
Alafu anamaliza kitu anafanya anarudi analala.
Aha.
Alafu kesho hata ukimuuliza ati ulikuwa unatembea tembea jana usiku anakuambia hata hapana, akumbuki. Sasa mimi nakwambia tu heri baba yako.
Wow. Hiyo nakwambia.
Huyo si ni mtu anaweza amka kutoka Kahawa mpaka Juja akitembea.
Huo ni mtu mmoja anaweza hiyo nakwambia ni wasi. Nimekumbuka jana mama yangu alisema kuna watu wanaotanga wakitembea. Bas. So pia mi nitajifanya naota, nitaenda nieke chakula nikule in case wanisikie waamuke. Wakiniongelesha sitaongea, nitarudi kulala ndio waone yenyewe naota ya ukweli.
KADUSKO. Huyu mtu anajifanya aje? Huyu mtoto yani anakula. Yaani ulikosa kukula ndo uamke usiku kule. Ona huyu mtoto. Unafanya nini KADUSKO? Sina kuongelesha.
KADUSKO si babako anakuongelesha na siuongee. Si umjibu. Hey, babe, nishajua ni nini mbaya na huyu.
Nini mbaya na yeye?
Sina anaota akikula, no wonder akujibu.
Ah, anaotaje na chakula. Sasa mama KADUSKO unasema saizi huyu mtoto anaota.
Eh, kwani ukumbuki ile siku nikiwapigia ile story ya wale watu wenye wanaotanga wakitembea, wanaamka, wanatembea, wanafanya strange things alafu wanarudi kulala. Hata kesho ukimuuliza, hata kujibu, hata kuwa nakumbuka. Si wangoje kesho umuulize basi.
Ah, siwezi muuliza, natokanga mapema kabla nalala. Hii itabidi nimemuuliza jioni nikitoka kazi.
Eh, sawa basi ngoja utamuuliza, hata kuwa nakumbuka kabisa.
Ah, aache kuota na chakula.
Ah, na bebe bu kwanza tulale, mimi unajua nimechoka sana.
Let's enjoy our sleep.
Hapo sawa, kaplan kameivana.
Karibu.
Ah, baby.
Yeah.
Uko aje?
Niko salama, how are you?
Na leo I'm good. Na leo hadi umevaa shati yangu.
Eh, nilifua nguo zote sasa sikuwa na ya kuvaa.
Ah, it's okay.
Karibu.
Uko sawa?
Niko salama, maybe wewe na umechelewa wapi leo?
Ah, job imekuwa mingi leo.
Mm.
Ah, job imekuwa mingi sana. Na by the way, si jam.
Si jam. Mm.
Na by the way uliuliza KADUSKO mambo yake ya kuota usiku.
Oh, nilisahau. Today I've been so busy. Nilisahau. Wacha atoke choo namuuliza.
Ah, ni sawa tutamuuliza. Na niweke chakula.
Oh, niko sawa.
Eh, ni sawa.
Ah, sawa.
Walipomua Yesu. Ah.
Ah, kijana.
Baba, kwani ushatoka kazi?
Sasa nishatoka kazi.
Na si tuko tu hapa hivi.
Uko sawa?
Eh?
Eh, kia pia KADUSKO chakula.
Nimweke.
Ah, hapana mami, usiniwekee chakula.
Eh. Ah.
Mi tumbo bado haijapoa.
Acha ujinga.
Bado tumbo yako haijapoa?
Usikie chakula ndo uamke usiku kule.
Nani?
Acha. Na huyu mtoto.
Mi baba, mi siwezi amka usiku kukula. Mi nikilala nimelala.
Hapana, ebu kula. Si nilikwambia hata atasahau. Huyu alikuwa anaota.
Ati kuota, nilikuwa naota.
Isha bwana.
Yaani unataka kuniambia niliota nikikula?
Si ndio?
Mliniona?
Hey. Nakumbuka nikiwapigia ile story ya watu wenye wanatembea wakinini?
Eh.
Wanaota wakitembea.
Eh.
Wewe sasa wewe ni mmoja wao.
Niliota nikitembea.
Mm.
Hai. So niliota nikitembea nikakuja nikakula.
Ulikuwa unakula?
Aki mama, afadhali ungenipiga picha. Ungenipiga picha ukuje unionyeshe asubuhi. Wenyewe mimi naweza taka kujiona aki. Na vile niliamka nikiwa na njaa. Ah, hii ndoto ni ya ujinga. Yaani mtu anaota akikula na akiamka anasikia njaa. Ah, hii ndoto ni ya ujinga hii aki. Hebu malizeni kula nitandike nilale.
Akula.
Ah, mimi siwezi kula. Mimi hiyo tumbo vile inanipa. Mimi hata kesho sioni nikienda shule baba tena. Kesho sitaenda shule.
Sawa. Ni sawa, haina shida. Ukisikia vizuri utaenda shule.
Sasa asanteni.
Kaa tu nyumbani.
Basi malizeni kukula ndio nitandike. Lakini nimeshtuka.
Ai. Huyu kijana tena leo anaota akikula. Hapana, hii yake imezidi. Hii hata kama ni kuota, hii yake imezidi. Haya, na tena leo ako na avocado. Hapana, hii hata kama ni kuota, hii yake imezidi. Mama KADUSKO. Mama KADUSKO. Hebu amuka kuja uone kijana wako. Ona kijana wako. Ona. Ona. Ona kijana wako. Hii ni kuota gani hii?
Na si maneno tulikwanga tushongelelea, kwani mimi unataka nishindange nimekujirudia rudia kuhusu hii maneno?
Hapana Mama KADUSKO, tulishaongea lakini ona leo hadi yako na avocado. Avocado ametoa wapi kwa ndoto?
By the way, huyu mtoto ni kama anatuchezea.
Hata kama ni kuota, ona. Ona, ona, ona. Na tena sahau anadunga avocado, anadunga mchele, ona.
And by the way, mtoto ni kama anatuchezea.
Huyu mtu anatubeba wana sana. Huyu mtu anatuenjoy. Umerealize kila wakati akikosa kukula ndo anaotanga usiku akikula.
Na kwa nini mbona afanye hivyo by the way?
Mimi naona ni kama huyu mtoto hataki kwenda shule. Na Mama KADUSKO, tutajuaje kama huyu mtoto anaota ukweli ama anajifanya? Tutajuaje?
Kusema tu kweli tutajuaje? Niko na plan.
Uko na plan gani hiyo?
Hebu angalia kwanza KADUSKO kama anatusikia.
Achana na huyu anakula.
Oh, anakula. So ni hivi. Nataka tujifanye kuna mwizi ameingia, tujifanye tunaota kuna mwizi ameingia kwa hii nyumba.
Tunaota.
Na huo mwizi ni KADUSKO.
Sasa KADUSKO ndo mwizi.
Tumtandike, tuite.
Ongea pole pole, ongea pole pole.
Tumtandike, tuotenye ni mwizi, tumtandike, tumtandike hadi aseme ukweli.
Ai, Mama KADUSKO, wewe tu ndio ulisema kwa hii nyumba ati kuna watu wanaotanga wakifanya vituko za usiku. Utifika tutakuwa tunampiga na kumbe anaota ukweli.
Najua nilisema, lakini KADUSKO mbona yeye ashindange ameotanga ndoto moja kila siku ya kukula? Hawa watu wenye nilisema wanaotanga ndoto different.
Ah, so ni kama anatupima.
Huu ni kama anatuchezea. So nilikuwa nataka tumtandike, tumtandike mpaka aseme ukweli.
Tumtwange.
Tuitadi majirani. Mwizi, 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 tuseme hadi tunaleta taya tumchome.
Bas.
Sawa, juu huyu mtoto hadi anaota na vitu nyaziko kwa hii nyumba.
Ni sawa.
Mimi sikumbuki the last time nilibuy avocado kwa hii nyumba.
Na hiyo kitu inanikasirisha sana. Unaotaje na avocado? Haizi cheza na avocado kwa hii nyumba.
Sawa basi mimi nataka tutoke tukisha mwizi, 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 tumshike tumpige, sawa?
Ni sawa.
Tumtandike.
Ni sawa.
Sawa.
Kijana, wewe ni nani? Wewe ni nani kijana? Wewe ni nani? Mwizi. Mwizi. Wewe ni mwizi. Mama KADUSKO, ona mwizi, ona mwizi. Mwizi.
Woo!
Mwizi.
Woo!
Mwizi.
Mwizi! Woo!
Mwizi.
Woo!
Majirani! Majirani! Wewe mwizi!
Mwizi! Mwizi!
Mwe!
Mwizi!
Ai, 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 ai.
Woo! Woo! Mwizi! Mwizi!
Fanya nini hapa? Wewe ni nani?
Mwizi!
Ah, pole,
Mwizi!
Kijana, wewe ni nani?
pole.
Mwizi!
Poleni.
Wewe ni nani?
Ai, poleni.
Wewe ni nani?
Huyu ni mwizi, si ndio?
Woo!
Mwizi, mwizi.
Acha nimletee kisu.
Baby, enda kisu
Hapana, uchukue kisu, uchukue kisu,
Cheza na watu hapa.
harakisha.
uchukue kisu.
Utaongea ama utaongea?
Utaongea ama utaongea?
Lakini msinidunge. Ai, ai, ai.
Ongea. Ongea.
Sawa, mimi si ni mtoto wenyu.
Mtoto wa kina nani?
Wewe, mtoto wako huko ndani analala kwa bedroom.
Ati amelala.
Mtoto wetu analala kwa bedroom.
Mimi ndio mtoto wenyu.
Wewe ni nani?
Wewe!
Ai, ngoja, ngoja, ai, ngoja.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ongea nini?
Mimi si mwizi. Ngoja.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani kijana?
Ai, mimi ni mtoto wenyu.
Mtoto wa kina nani?
Mimi si mwizi.
Mwache aongee.
Anadanganya.
Ai, pole pole, ai, pole, ai.
Ona anadanganya.
Sasa
Wewe ni nani?
Utaongea ama utaongea?
ndongea, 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 ndongea.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtoto wenyu, nifanya nilikuwa nasikia njaa nikaamka usiku kukula.
Mama KADUSKO, silikwambia mtoto anatupima kichwa. Muko uniform.
Ai!
Amka saa hizi uende
Sawa.
Kesho unaenda shule, unasikia?
utafute uniform utoke kwa hii
Eh,
Kesho unaenda shule.
nyumba.
nitaenda shule kesho.
Na uache ujinga.
Amka.
Sawa sawa.
Niko mkuu.